Tunaambiwa katika sheria aslul ashyai halalu mubahu, asili ya vitu hivi ni halali. Kaida inaendelea mpaka itakapotokezea kile kitakachodhihirisha nini uharamu wake. Pesa kwa asili yake ni halali mpaka itakapobainika uharamu wake, na wala hutakiwi kuchunguza kwamba hii ni halali au si halali. Kwa anayepelekwa haji kwa kupewa pesa, tayari yeye yuko katika fedha ya halali. Umeeleweka jamaa? Ama suala la kwenda na taasisi, ikawa labda kuna dhiki ya kuchukua udhu, si ndio? Hamna dhiki yoyote. Muhimu tu ni kuzingatia mafunzo haya tunayoyatoa. Sasa hivi kutafundishwa hapa tawafu, na swali lako litajibika hapo kwamba je, mtu ambaye tawafu yake imekatika kwa sababu kachenguka udhu au analazimika kachukue udhu, je, ataendelea na pale alipoishia au anaanza moja? Si ndio hivyo? Lafanana na hivyo, ataendelea pale alipoishia. Kama aliishia tatu akaenda vyooni huko, akirudi ataendelea. Lakini ufahamu, ukishafanya hivyo tu, ikikutokea hivyo, kundi litakuwa lishakuacha, wenzako washarudi hotelini na nini na nini, utafanya tawafu na wale wa Indonesia unawaona pale, maana wale hawapungui pale. Lakini usipaniki, endelea kufanya ibada yako ya tawafu, maliza. Ukishamaliza nenda ukafanye sa'i, wala usiwe na mawazo kwamba umepotea. Ukimaliza kufanya sa'i, chukua hatua za mtu aliyepotea. Sasa ushamaliza ibada yako ya umra, eh? Sasa chukua hatua za mtu aliyefanyaje, aliyepotea, ambazo tutaelekezana tu kwamba ukipotea ufanyeje ili upatikane, usipaniki. Kuna mzee mmoja alipotea na akapotea sana, kwa sababu mwaka mmoja baada ya kupotea, baada ya kugundua tu kwamba hapa kundi lishatoka, simuoni hata mmoja nimjua kwenye kutufu, akaacha kutufu, akaenda kukaa kwenye kiguzo cha msikiti, akaanza kulia. Hapo alipotea zaidi. Lakini ufuatiliaji ulionyesha kwamba alikuwa na mapungufu ya kuhudhuria semina. Yeye mwenyewe alikuwa anajisomea tu vitabu. Unaweza ukajiamini kwamba ukasoma tu vitabu. Tulitoa mfano Imamu Nawawi ameandika kitabu kizuri Idhahul Manasik al-Hajj wal Umra, ndio marejeo. Hata mengi tunazungumza tunarejea huko. Lakini siku alipokwenda haji huyu anauliza Multazimu ndio wapi? Na ikatuandikia kwamba pale Multazim kuna fadhila nyingi. Hajar al-Aswad ndio ipi? Kwa hiyo semina, uwe unajua uwe hujui, hudhuria semina. Umeeleweka? Na ni vizuri sana sana usijitie ujuaji. Wengi wanaopotea pia wanapotezwa na ujuaji. Kule hata kama kuna mzee mmoja alisumbua, maana ije tumeenda mara nyingi kwa tukutana na mambo mengi. Mzee mmoja mzoefu, nakumbuka tu aliwahi kuelezwa kwamba mzee, ufate taratibu utapotea. Akaonyesha pasipoti yake, nchi alizotembelea. Mimi nimetembea nchi chungu zima hizi, napotea vipi? Alipotea yule siku hizi tatu.
Anakariri.
Alipotea siku akidhani Maka ni Ujerumani au ni London au ni wapi. Ufate tu taratibu, yaani usijitie ujuaji wa aina yoyote, utafanikiwa sana. Kuna swali lingine?